Ubalozi wa Tanzania nchini India kwa kushirikiana na shirika la ndege la Air Tanzania pamoja na diaspora wa Tanzania nchini India wamefanikisha safari ya kwanza ya kuwarejesha nchini Tanzania waliokuwa wamekwama katika miji mbalimbali nchini India kutokana na zuio la kuingia na kutoka ndege za kimataifa lililowekwa na serikali ya India kama hatua mojawapo ya kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Ndege maalumu ya Boeing yenye namba 787-8 ya Air Tanzania ilitumwa na serikali ya Tanzania jijini Mumbai kwenda kuwachukua Watanzania hao waliokwama nchini India tangu tarehe 22 Machi 2020 lilipowekwa zuizi hilo na serikali ya India. Ndege hiyo imeondoka India tarehe 5 Mei 2020 saa 2 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chhatrapati Shivaji International Airport, Mumbai, ikiwa imebeba jumla ya raia wa Kitanzania 246. Miongoni mwao ni walikuwa wameenda India kwa ajili ya matibabu, wahitimu kutoka vyuo mbalimbali na wanafunzi ambao wamemaliza masomo yao na wanatakiwa kurejea nyumbani, ambapo vyuo vimefungwa kuanzia mwezi Agosti hadi Septemba 2020. Ndege hiyo imewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere siku ya tarehe 15 Mei 2020 majira ya saa 6 mchana. Takriban ya Watanzania 410 walijiandikisha katika ubalozi wa Tanzania New Delhi na kuelezea utayari wao wa kuchangia gharama. Kwa kuwa idadi ya Watanzania waliojitokeza ilikuwa kubwa zaidi yaliyoweza kusafiri katika awamu hii ya kwanza, serikali inaangalia uwezekano wa kutuma ndege nyingine maalumu ya Air Tanzania kuja kuwachukua raia waliosalia ndani ya mwezi huu. Gharama ya tiketi ya ndege hiyo, namna ya kulipa, mahala ambapo ndege itatua pamoja na tarehe ya kuwasili kwa ndege hiyo nchini India zitatangazwa na ubalozi mapema iwezekanavyo. Ubalozi unapenda kuwashukuru diaspora wa Tanzania nchini India kwa kufanikisha zoezi hili kwa uweledi mkubwa na uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya India na Tanzania na serikali kwa ujumla kwa miongozo mbalimbali wakati wa zoezi hilo. Kabla ya ndege hiyo kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, wazazi, ndugu, jamaa wa Watanzania hao walionekana wakiwa na nyuso za furaha huku wakiwasubiri ndugu zao. Mtazamaji wa ZinjibarTV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kupata taarifa zetu. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.
Malemba Shop, duka la bidhaa mchanganyiko, linakujulisha kuwa limeshaingiza bidhaa mpya kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu yake, kama vile tende safi kutoka Oman na Falme za Kiarabu, halua ya Kizanzibari, biskuti za kila aina, tosi, chokoleti za kila aina, ubani au Big G, kahawa, vifungashio vya shughuli yani take away, ikiwemo vikombe, vibakuli na sahani za karatasi, chama, mini crunch, shortcake, Pringles na ubuyu wa embe. Bila ya kusahau, Malemba Shop wana peremende au pipi zaidi ya aina 50. Na kwa mwezi huu wa Ramadhani wana punguzo kubwa la bei kama swadaka kwa wateja wao. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwa jumla na rejareja. Malemba Shop wapo Darajani mjini Unguja, maarufu Ngazi Nje, kabala na kituo cha gari za shamba za kaskazini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu kwa nambari kwa bidhaa bora na zenye kiwango cha kimataifa. Unasubiri nini? Fika sasa Malemba Shop. Nyote mnakaribishwa.